Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na DC Mwijaku, Alikiba na Gigy Money. Baada ya mambo mengi kuzungumzwa kuhusiana na Alikiba kutoka kimapenzi na Gigy Money, DC Mwijaku kipenzi cha Watanzania amekuja na kutia neno. Ameposti moja ya video hii hapa akizungumzia situation hiyo ambayo ilitokea kati ya Alikiba na Gigy Money. Amemsihi Gigy Money ya kwamba hata kama ilitokea kwa bahati mbaya, hata kama walitoka kimapenzi, basi itoshe, usimzungumzie tena kwenye upande huo wa uzinzi. Moja ya video ambayo inaendelea kuzungumziwa sana katika mitandao ya kijamii. DC amekuja na kueleza kwa undani kabisa na amempa onyo akisema kwamba hataki kusikia tena akimzungumzia Gigy. Ni msela wake, Gigy ni rafiki yake, amemshauri vingi, wamezungumza vingi, lakini kwenye upande huu hata kaa upande wake hata siku moja. Itoshe kusema imetosha kumzungumzia Alikiba. Moja ya video yenyewe ni hii hapa.
Gigy, mi na wewe tunaheshimiana, we respect each other. Huwa nakushauri vitu vingi, fanya hiki hiki usifanye. Ukipita kwenye changamoto huwa nasimama na wewe, najua hapa unahitaji haki yako, hapa unahitaji haki yako. Acha kumzungumzia Alikiba, acha kumzungumzia Alikiba, acha kumzungumzia Alikiba na uasherati. Hata kama ilitokea mlitembea, isiwe ndo mdudu wa sikio. Sasa we kutwa kucha nilitembea na Alikiba, nilitembea na Alikiba. Alikiba amekuwa mdudu wa sikio. Alikiba alikuwa mdudu wa sikio. Alikiba sio malaya unaifikiria hivyo. Kama ulitoka naye, kama ulitembea naye ni huko siku za nyuma zilizopita, ambao alikuwa hajitambui. Alikiba wa siku za nyuma sio Alikiba huyu. Alikiba huyu hawezi kuona hata upaja wake. Usimzungumzie mtu wa miaka iliyopita 22, mtu hata balehe ya pili alikuwa haijui. Sasa hivi ana balehe ya pili, anajua yupi mwanamke sahihi na yupi sio mwanamke sahihi. Kuna level ya kutembea na Alikiba sasa hivi. Mwache, amefocus na kazi zake, acha kumtajataja kwenye uasherati. Hata leo ametangulia mbele yake.
Nafikiria umeweza kuitazama video hiyo, video ambayo inatakiwa tumuite Gigy. Gigy bana, kuna ujumbe wako huku kutoka kwa DC Mwijaku kipenzi cha Watanzania, naye amekuja kulizungumzia hili. Haya mambo yanachanganya akili, sijui tumwamini nani? Je, tumwamini Gigy Money, tumwamini Alikiba ambaye anasema kwamba hawajatoka kimapenzi, au tumwamini nani? Au tukae upande wa nani? Huyu hapa akaja akasema kwamba yani ukitoka tu Insta ukirudi unakuta Feruzi anatembea na Zuchu. Oh, Ukitoka Insta ukarudi, yani ukizima data kwa dakika moja au mbili, ukatoka Insta ukaenda sijui kukojoa, ukirudi utakuta Feruzi anatembea na Zuchu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hii wiki chakula sio muhimu sana kwangu, acha umuhimu ni wa bando, cha muhimu ni bando kwake. Wiki hii chakula sio kitu cha muhimu kwake, lakini cha muhimu ni bando kwake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mbona itakuwa vita ya taifa, itabidi mzee Chalamila atoe tamko. Mbona itakuwa vita ya taifa, itabidi mzee Chalamila atoe tamko kwenye hili jamani. Lakini jamani, niliungua na maharage yangu Lozi Koku kwa kufuatilia umbea wa Insta. Leo naona kabisa sorry, alisema hivi jamani, niliunguza maharage yangu Lozi Koku kwa kufuatilia umbea wa Insta. Leo naona kabisa tembelea kwangu usije kwangu make sitapika. Nanunua pesa yote nanunua bando. Lakini pole baby. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani huyu ni mwanamume wa Ali, mbona kapaniki sana kivumbi leo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ehe, we haya ndo nilikuwa nasubiria sasa. Sasa vita ndo imeanza. Gigy alienda kanisani kumjaribu Mungu, acha yameanza kuibuka yale aliyokuwa anaenda kuyafata. Gigy baada ya kuokoka, wadau wanasema kwamba huenda alienda kanisani kumjaribu Mwenyezi Mungu. Sasa acha yaibuke yanayoibuka. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mwambieni tu. Lakini huyu hapa akasema hii vita itakuwa na watu wengi sana. Lakini huyu Gigy akapimwe ugonjwa wa afya ya akili oyo. Lakini mji unaomba uhuru jamani, mji umejaa vitu, mji umejaa vitu. Lakini huyu hapa akasema kwamba Alikiba tuliona paja lake Simba Day, nguo ilitoboka. Oh. Lakini huyu hapa akasema kwamba jamani, Insta kumenoga, Mwijaku kanunua ugomvi, subiri Gigi amke. Lakini nani anataka video ya Gigi jamani? Uwi. Lakini huyu hapa mwambieni mimi namwangalia tu. Lakini huyu akasema kwamba haya kweli acheni ya pakuche. Haya kweli acheni pakuche, tuone panakuchaje jamani. Huyu hapa yeye akaja akasema kwamba ila Mwijaku bana, na yeye ameona asipitwe azungumzie issue hii ya King Kiba. Ameona asipitwe ili azungumzie issue hii ya King Kiba. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba huyu ndo DC Mwijaku ninayemfahamu mimi. Huyu ndo DC Mwijaku ninayemfahamu mimi jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kiukweli Mwijaku nimekupenda sana, ninakuheshimu sana. Hebu fanya mokoto yako tu huko Zenji. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba umeongea, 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 una notice kweli kweli. Hapo elimu ndio imeanza kufanya kazi. Alafu tatu za Kenya, ana 3,000 za Kenya na zenyewe amepewa bibi. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila hawa wamekuwa wakichafuana sana. Ila hawa wamekuwa wakichafuana sana. Sijui shida ni nini. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.